Like, I'm leaving here with something. You know what I mean? I'm from around the way. I'm leaving with something.
Excuse me. A better deal. Let me tell you something.
Dr. Newsom.
Welcome back to yet another episode of The Surreal Experience. I am your host, Nick. Yeah, and Kenya Kwanza and Azimio kick off the bipartisan talks. And still, the opposition leader said that kama hizo talks itafail, watu watarudi protest tena September. So maybe they'll go as planned, maybe they won't. Now I don't know the purpose of this. I don't know the purpose of the bipartisan talks. Other thing is WhatsApp is introducing screen sharing during video calls. I think that is also itakuwa kama Zoom. Itafika time WhatsApp itakuwa tu kama Zoom. WhatsApp ya kawaida. Now before hata niendelee, speaking of WhatsApp, kuna hii tabia ya wasee kukua groups. Wasee wanakuwa tu groups vile wanataka. Oh, sijui nini imefanyika. Groups ina nini? Groups zinaformiwa then mnajipata umeingia ndani. Mimi sina ngori na wewe kuadd msee kwa group. But I will prefer that if you just ask. If ninge prefer if you just ask someone before adding them to that group. For example, sasa tuseme if someone is sick, they'll obviously form a group now, they'll add you in there so that we at least uchangie. Hiyo si mbaya. Then kuna pia ya mazishi, msee labda best yako labda mtu wake amededi, ama labda hata tu best yako na amededi, then mnaingizwa kwa group so that mchange hiyo do ya ku facilitate vile mazishi itaendelea. But mi na preferring just ask, don't just throw people there. Unajua even ndo vile wasee hukosananga bure. Juu saa zingine msee ananga do. Saa zingine msee ananga hiyo do ya kuchangisha kwa hiyo mazishi. Unapata labda umewekwa kwa group, then kuna standard fulani, like wasee tuseme na wasee wanatoa thao tano ma minimum wasee wanatoa thao mbili, minimum ni thao mbili. Wewe hauna shit. The minimum unenye unaweza omba ni punch. Hiyo punch ndo tena bado unataka utume, like msee kuna venye usikia, yani kama watu wanatoa a certain amount of money na wewe unataka kutoa less, there's something that does, there's something that kuna kuanga na kakitu msee ufeel. So mi ninge prefer uulize tu msee, unadai kuingia kwa group, kuna group fulani hapa wasee wanachangisha changisha kwa idhaa, na wewe ndo useme z ama yeye ni sawa. But kama hutaki kuadiwa kwa group, do this: enda WhatsApp, enda kwa WhatsApp yako, enda kwa privacy, teremka mpaka hapo chini kwa groups. Ukishafungua groups, enda chini hapo kwa who can add you to groups, hiyo kuna kitu kaa hiyo, then go to my contacts except, mark kila mtu, and that way hautajipata kwa group, hautajipata tu kwa group ati umeamka umepata msee sijui nani aliyekuwa kwa group. Huwezi pata kitu kaa hiyo. Moving swiftly, today is on Wednesday, August 9th. Today is on Wednesday, August 9th. Kuna time nilikuwa nimekaa chini nikaanza kufikiria like what if Kenyans had guns just like the US? Na nikaona walai hakuna venye tungetoboa, juu unaona US wasee tu, yani hata kama ni prank, msee ako locked, msee amejipin. Unatembea na mtu anatembea na demu yake na kumprank, jamaa ashaanza kubrandish gun hapo. Like ziko huko kama ni kama vile msee uko na simu, ni kama vile kila mtu ako na simu, ndio vile kila mtu, karibu kila mtu US ako na gun. Na vile kwanza Kenyans ni ui ui ui, mimi nakwambia ati donda amekataa kukurudishia change, ati vile unasemanga ati gari ni sijui 60, ukiingia unaambiwa gari ni 100. Ai, wangekuwa wamefiatuliwa wengi sana. Ati sijui umechokoza msee vile unaongea mbaya vile unataka, ungekuwa umeshafiatuliwa. And the bad thing is a country like ours doesn't have like a trauma response There's no trauma response center. Like, yeah, msee ameshutiwa, there's someone coming in, blood pressure yake iko hivi. By the time ambulance ifike huko ndo ikuje hivi, kuna traffic, kuna sijui nini, wewe ulisha dedi kwa mali ulishutiwa. Ndo before sasa wafike, kwanza kuna hadi mimi nilikuwa nasikia story za hosi mpaka nilikuwa like, kwani buda, hiyo story ya hosi tutaiongelelea na the boys probably next week, na Sungu ama H2 ama wote. Hii story ya hosi sidhani naweza ongelelea peke yangu. But wewe mwenye uko huko, we make sure tu usijipate hosi like ati injury, ati tuseme life changing injury, tuseme kama accident ama ulishutiwa ama hata pregnancy peke yake. Like those nurses are so ignorant, bado anakuangalia sijui lazima ufanye procedure gani na una dedi. Kuna procedure lazima ufuate ndio ufanye sijui nini, lazima uweke do fulani. I'm like, zi, haifai kuwa hivyo. Hizi ni vitu una respond kwanza, save msee, ndio uanze kufanya hizo vitu zingine. But Kenya, things are different. Hata public hospital, iko hivyo. So ukishutiwa, mi kuna story nilisikia msee alishutiwa, then ilikuwa lazima mapolisi wafike kwanza, ndio sasa huyu msee a explain nini ili happen, ndo sijui hiyo bullet ikitolewa ndo ichukuliwe ndo ifanywe sijui ballistics. Like they waiting instead of doing the operation first, utoe hiyo bullet kwa huyo msee, yani lazima makarau wafike kwanza. Na bullet yutoka ikispin, so when ikishika nyama yako inaingianga iki tear up nyama zako, and on top of that hiyo bullet ni moto buda, so you are in agonizing pain. Na before,
Inauma but.
go and watch The Good Doctor. Itafika season 3 ikiisha utaacha kuwatch, lakini sitakwambia kwa nini. Go and watch The Good Doctor so that you can understand how complicated your body is. Like something small tu hivi kidogo kidogo can lead to something big. So kama unaweza work out, work out. Kama unakunywa maji, make sure unakunywa maji daily. Kunywa, kula fruits, make sure tu uko healthy. Juu ukishaingia pale, wacha tu.
Meet, first of all, mumetuita meeting sisi na wazazi wetu, mkasema meeting ni ya 9 a.m. Number one. Mlifika saa ngapi? Probably you don't expect me to ask such a question, but these are the people that you elected you for you to serve them. I may seem very foolish in front of you considering I am very young. Guga hajakula kitu tangu asubuhi. Tumeleta wazazi wetu ni wagonjwa, wengine wako na pressure, wengine wako na diabetes, wengine wako na depression. Mr. Chelili, nilisoma na watoto wako watatu. Nataka nikuulize swali moja. Unajua dawa ya depression? Do you know any antidepressant? You don't. Nilisoma na Beryl B. Ako UK saa hii tukiongea. Nilisoma na Brainard ako Australia. Nilisoma na Bill ako Australia. Tulisoma primary. Mr. Barorot, tukikuwa meeting ulituambia kuna watoto wako wengine wako majuu. Ukasema ati ukaambia wa parents, si hao watoto wote ni wetu, si wote ni wetu. Ako wapi mtoto wa Barorot hapa asimame? Ako wapi wa B? Ako wapi mtoto wa Mandago? No leader here. Now you have decided we are going to personalize things. Mr. Barorot, unajua dawa ya depression? Do you know any antidepressant of your mind? Any antidepressant? No. Mr. Mandago, any antidepressant? Do you know any antidepressant? No. Very good. Kuna students hapa wako on antidepressants. I want you to go, just for information sake, muende mugoogle hata dawa ya depression ni nini. Some of us are on antidepressants. Nilimaliza shule 2021. I graduated from Kabarak University.
Your daughter graduated from Riara University. Probably it does not even move you. I congratulated her, nikamwambia, "Hey, you finished bana, congratulations. Ah, so what is next?" Akaniambia she doesn't know, she's going to tell me. That is, after that we didn't talk. Now, you have given her a head start of some months. We don't know whether you sold land, whether you secured a loan, whether you sold your house. You have given your children head starts. This government of His Excellency our President was for the hustlers. In fact, jana niliongea na Mr. Kimutai, jana na juzi, nilikuwa Marura. I was selling cups of porridge and uji. I am a graduate. I am a graduate. I was supposed to go to Canada. I am selling uji and that is kazi ni kazi and that's okay, but I am selling uji. Your daughter probably she's earning her euros in the UK right now. Of course, mtu akienda majuu lazima aendeshe gari, that will go without saying. Hatuna story mingi. We did not give you permission to use our money to pay for other students. We do not really want to know the many stories. Mr. Barorot, in fact, Mr. Chepses said the truth. You are very mean with the truth. Very mean. You will lie to us day in, day out. I don't know whether you have been sent by your bosses. It is okay if you will follow me today after. In fact, that I don't have anything to live for. So you can just send your goods if they go and kill me. It's okay. At least I will not have killed myself. So I am going to tell you the truth. You are very mean with the truth. You keep lying. You smile at us with a very smooth tongue and very soft face that looks like it is very innocent, but you keep on lying and lying.
Like unaongea umenunuliwa. I was not paid. To the public, I'm not paid. The only thing I need is money. It is the money our parents paid is what we are running after. Ni pesa tu tunataka. But just come and fight me. I'm dead already. Nishakufa ndani. It's only the face that I have.
Mtupe refund. Story mingi hatutaki. Mtupe refund ama mkuje mutuue by your hand. And then after that, send Beryl my eulogy and tell her to come for my burial.
Niliuza shamba, niliuza ng'ombe, niliuza kuku, mpaka kila kitu ndio nichange ifike hiyo 650,000. Kama ni pesa kidogo kwa mwingine, kwangu iligharimu kila kitu ambacho nilikuwa nacho.
Niliuza shamba mbili. Nasikia uchungu. Why? Mtoto wangu anachekewa na wenye walienda ati tusipolipa.
Like, it's painful seeing this. Now, kitu yenye naweza sema ni nini? Unaona, there's a story of the 100 monkeys. The 100 monkey story is a Japanese experiment where they took 100 monkeys and put them in one island just to live. Then they started throwing in potatoes huko. So ilifika time like monkeys zikachakula potato juu kulikuwa na mamchanga nini, so zilikuwa zinakaa tu hapo. Then they took two monkeys, they brought them back. Then they taught those two monkeys how to wash the potatoes so that they could eat. They took those monkeys, they did that, wakawarudisha kwa island. After doing that, they threw in the potatoes again. So those two monkeys zikachukua, zikaenda zikaosha kwa maji, then zikakula. So the other monkeys started following suit. Kidogo kidogo zikakuwa 50 monkeys, kidogo kidogo monkeys zote 100 zika osha potatoes zikakula. Then they took also those monkeys and introduced those monkeys to other islands, na monkeys zenye hata zilikuwa zimeinteract, and they showed them the same thing. Now that is collective consciousness. Naona hiyo ndo inafanyanga ile design. Udem sasa si ameamka, watu wa Uasin Gishu wame confront our senators na governor. So inamaanisha county ingine pia ikiona the same thing, county ingine pia ikienda kufanya the same thing, and the people of that county have seen this, they'll also do the same thing. Tuseme Uasin Gishu County, then ikuje to all other counties, 47, let's say even the all 47 counties wake up. Let's assume that the two monkeys is Uasin Gishu, then all the other monkeys is the other 46 counties. Then all of them start following suit and do that. They're holding the governors and the senators accountable for their money.
But unajua sasa flip side hii shit ni gani? Hiyo time nyi wote mtaamka. Time nyi wote you're going to see that these politicians are doing shit to you. Time Kenya imeamka, time West Africa itaamka, time kwanza Congo itaamka ione they are being exploited for their minerals. Hiyo ndo siku dunia itaisha. Hiyo ndo mnadhani mna expect, oh, Yesu ndo atakam ati atafanya sijui nini. Mi in my own opinion, ile siku nyi wote mtaamka from all this madness and hii kubeba ufala ati sijui after every 5 years mse anaelectiwa, mnamuona time anakuja ku campaign tena. Time mtaamka kuwa hiyo bullshit, hiyo ndo siku dunia itaisha. Naija imeamka juzi, wamesema hii franc sijui French franc sijui nini, hiyo hatuitaki tena. France, sio France wamejam. But sasa unajua wamekasirika, and it's like they're obviously thinking about something, obviously, because they think that the superpower and that hamwezi tufanyie upuzi kai dunia yote ikituwatch. Time hiyo wote mtaamka, dunia hata mzima tu iamke iseme hii kitu tumechoka nao ni upuzi. Hiyo ndio siku dunia itaisha. But this woman, udem ni ngori. Hii inamaanisha ni alikuwa amefikishwa mwisho. Alikuwa amefikishwa mwisho, yani hadi anasema mi by the way mi sasa mi niko depressed, whatever goes goes. Si ikwangi rahisi juu kusnap. Unajua hii ni kusnap sasa. She's been waiting. Anangoja umse, lazima wakam watuambie hiyo do ilienda wapi. Lazima watuambie, lazima they should be held accountable. This is called balls of steel. A German man charged with child pornography trafficking handed 81-year prison term. Thomas Scheller, a German national, has been sentenced to 81 years in prison after a Nairobi court found him guilty on 3 counts of trafficking, indecent acts with minors and child pornography. He was also charged with showing a pornographic video to 2 young boys, as well as intentionally and unlawfully recruiting, transporting and harboring a 13-year-old child for the purpose of exploitation through fraud. Police claim that Scheller, who allegedly evaded a police dragnet in Kwale and fled to Kisumu, where he committed the crimes, was apprehended in Nairobi outside the German embassy. So he's 73 years. So 73 times 73 plus 81, hiyo ni 154. So atatoka akiwa 154 years, hopefully. Juu this is like music to my ears. Hiyo hata ni kiasi, hata but either way mse asha dead. If this person was doing this child trafficking tangu sijui lini, huyu ni mse tu, he just saw it coming. Hakuna venye angehepa hii stuff. But unajua hata tujuangi hizi vitu kwa ukweli, kama mse ataenda hata ndani. Vitu zinaweza pitishwa hivi chini, wasikie, oh, let's extradite him to Germany. Ikifika Germany story, oh, ah, hi, ho. Na mse amerudi tu hivyo ku child traffic. But I don't think that can happen. Another one, pastor handed 70-year prison term for defiling minors in 2014. So this man, he did this crime in 2014. So, was he in remand from 2014 to 2023? Ama 2014, that's how many years? That's 9 years. So, if he's being charged now, it means labda alikuwa ameshikwa 2014. So, umse amekuwa ndani for 9 years. Juu obviously kama angekuwa amekuwa charged na achiliwe, he was obviously at flight risk. Angekuwa ashahepa. Hadi mimi ningekuwa ati, unahepa, wase wanahepa. So imagine wewe umekaa 9 years, hadi ni msee ashazoea. Sasa ni vile tu alikuwa nadhani labda koti labda itampea labda kambao ama kavate, alafu unapewa 70. Shika, shika buda. Yeah, but this me kwangu ni poa. Because mi husemanga anyone who takes advantage of the weak and vulnerable, anyone who defiles, anyone who sodomizes children deserves to die. Not prison, deserves to die. Speaking of children, there's a movie in the US, bado sijaiona ikifika huku. It's called Sound of Freedom. Now, this Sound of Freedom is a movie about child trafficking. And it is showing what these guys are doing, taking children to islands and people doing those things to children. Na hii movie ilikuwa, they even took it to, they even presented it to Netflix. Netflix ikasema z, hatuwezi weka hii movie hapa. Whole hizo ma cinema zikasema z, hatuwezi weka hii movie hapa.
And yani imebidi ni macelebrity waende wa watch ndio waambie watu wengine wa watch so that they can see what is happening in that movie. Like hawa watu hawataki watu waone kitu watu hiyo wanafanyiwa, hawataki waone vile child trafficking ina happen. Sports section, sports section. As I conclude, Benjamin Mendy said to sue Man City over unpaid wages and says Man City salary was frozen for 2 years. Now, Benjamin Mendy was arrested in, hata sikumbuki time alikuwa arrested, but ilikuwa kitambo. I think 2021 ama nini. Aliarestiwa juu, I think, siko sure, but it was something along sexual assault ama, but a woman accused him of sexually assaulting her. Yeah, I think the woman accused him. Sasa Benjamin anasema ni aje, check ile do yangu ya 2 years hamkunilipa. Hii imenikumbusha story ingine. There's a man in the US. His name is Steven Avery. Steven Avery. Umse, in 1985, he was also wrongfully accused of raping a woman or sexually assaulting a woman in Manitowoc. I don't know even how to pronounce these words. Manitowoc County in US. So that is 1985. He spent his, yani his story ni refu. This story is 20 episodes long, but let me just give you an overview. This man was arrested in 1985, spent his life in jail for 18 years, and was released in 2003. Vile DNA ilifanywa ikafanyika ikakuwa ati si yeye ndo alifanya hiyo crime. So after he came out, he was like, sasa hata pia mimi nataka kusue gava. Hii government hii sheriff department ilinishika. I want to sue them, and I just wanted something to be done to them. Because in 1995, there is another sheriff department that called the Manitowoc County Department and told them that we have your guy, the person who did that crime, but these guys, they just rubbed it off. Time yo 203 inafika ndo hawa wase wanaandika hiyo report, and he would have been out 8 years earlier. Akaanza kuwafuatanisha hapo. So he was offered $450,000. Ambia shika hii bro, tulia, najua tulikuwa hivi na hivi. Akasema zi, sitaki hiyo. So hiyo amount iliendanga ikakuwa hadi $18 million. Ati $1 million for every year yenye alikuwa ndani. Bro, si imeendelea hivyo. I think ilifika hata time ilikuwa inaenda $36 million kama sijakosea. Alafu sasa ilikuwa October 205. Ndo sasa deposition cases zikaanza kufanywa. Deposition cases ni zile zenye hawa wasee wa hiyo sheriff department wanaitwa. Hey, hii report ilikuwa inasema hivi, mbona hukufanya hivi? Sijui nini, sijui nimesahau, sijui nini. Sasa hiyo time inaendelea October, the first week of November, someone by the name of Teresa Halbach dies. Teresa Halbach was a photographer mwenye alikuwa anapiga picha za magazine, picha poa poa na kamera, so alikuwa anapiga hiyo hustle, anakuja. So the last place she visited was the auto garage ya kina Steven Avery. The hiyo ndio ilikuwa family business yao, walikuwa na deal na magari. Hizo magari ma parts, wanatoa parts wanaweka huku nini nini, hiyo ndio ilikuwa business yao. So kulikuwa na gari fulani aliitoa dem apige picha, si akapiga picha, then akaenda missing, and that was the last place huo dem alionwa. A few days later ndio inakuwa wanatafuta huo dem, gari yake ilikuwa RAV4. Alafu hiyo RAV4 ina end up kwa hiyo yard yao, imefunikwa na mabranches, imefunikwa na juala. Gari inapatikana hapo. Kidogo kidogo inakuwa hawa wasee wasikuje kwa hii nyumba yao, wacha tufanye investigation. Inakuwa tena investigation ati damu ya huo msee ilipatikana kwa gari, kia hiyo gari DNA ya Steven ilipatikana mpaka hapo. Hiyo ni episode 1. Hiyo ni episode 1. Na bado kuna 19 episodes kuwatch. This man has been fighting. Vile tu alitoka alirudi ndani after 2 years. Juu ya kufight gava hivyo. Umse alirudi ndani, ako ndani mpaka sahi, by the way. So musema Don't mess with the justice system. Kama walikuachilia, walai. In fact, ukitoka wewe enda tu ocha. Usijaribu kufight nao si. Ati you want to sue them for damages. Nye, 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 nye. They can, kwanza third world countries very easy to plant anything on you. And when they plant anything on you, sasa wewe tuseme huna hata bail money, huna bond money. Wewe unaenda huko ndani unakarimana mpaka siku kesi yako itafikiwa. Kama huyu mjamaa alichajiwa 2014, kesi yake imefikiwa juzi. Jamaa amekuwa ndani for 9 years. Justice system ni ngori. Na hujaongelelea tena bail system. Bail system ya Kenya, watu wengi sana wako inda juu tu hawana pesa ya bail. Wako tu remand, wako tu hapo mpaka siku kesi yao itafikiwa. Juu tu hawana bail. Wengine wako wrongfully charged. Na sasa ya US hata ndio worse. Buda, kuna jamaa fulani yeye anasema sijui alikuwa anatembea tembea usiku nini hapo hivyo, black. Akashikwa akawekwa ndani. Alafu anaambiwa bail ni $250,000. $250,000, hiyo ni 25 million ama 30 million, 35 million. Hiyo ni 35 million. Juu nilikuwa natembea usiku. Tena bado hujaongelelea Kalief Browder. Tena bado hujaongelelea wale wase wa When They See Us. Hujaongelelea the 13th. Bro, the justice system ni ngori. So Benjamin Mendy has said, mimi by the way lazima mnikanje. Hii do mi lazima mnikanje mimi. Ajui anaweza rudi. Unaweza rudishwa huko ndani, wewe unatuambia nini hii do hatukupei. Rudi huko ndani, ufikirie hiyo ujinga unataka kufanya. Ni kungori. So those guys who want to fight the justice system, wewe jua tu ni kungori. Anyway, that's it. That's it for today. Today is on a Wednesday, midweek Chronicles. But in the posts labda Friday. Juu bado ya Monday sijapost. Ya Monday na post leo, ya Friday juu kesho si record. Tupatane sasa tena next week sasa. Hapo Monday ama Tuesday. Ikuwa labda nime collect some other new other trending nini. But anyway,